Tunaungana na mchambuzi wa masuala ya siasa kwa njia ya Skype, Profesa David Monda kutoka New York, ili tupate kujua mengi zaidi yanayoendelea. Profesa Monda, kwa nini vita hivi vinatokea sasa wakati kulikuwa na mazungumzo ya amani yanayohusisha pande mbili?
Yanatokea wakati huu kwa sababu Wapalestina ambao wako kwenye maeneo yaliyokaliwa kwa wakati huu tunaangazia eneo ile ya Gaza, ya kwamba wamechoshwa sana, hususan kuhusu mustakabali wa walowezi ambao wamekalia eneo nyingi za Gaza, maeneo yaliyokaliwa. Lakini pia inaonekana pia kidiplomasia ni kama mataifa mengi ya Kiarabu na jamii ya kimataifa ni kama imepuuza ile hasma na ile changamoto na mateso ambayo Wapalestina wanayapata kwenye eneo zilizokaliwa za Gaza na kote Israel. Kwa hivyo huu ni kama ni mwamko hususan wakati huu tunaadhimisha miaka 50 ya vile vita vya Yom Kippur, ya kwamba kutakuwa na mwamko huu.
Inafahamika wazi kuwa Israel ina intelijensia nzuri inayofanya kazi kwa ufanisi kabisa. Kwa maoni yako, unadhani kwa nini Israel imeshindwa kugundua kwa haraka shambulizi hili la Hamas?
Ni vigumu kugundua njama hizi kwa sababu vikundi hivi vya kigaidi vikiwa na nia pana njia. Hata hapa Marekani tunajua Septemba 11, hata ile vitengo vya ujasusi vingi vilishindwa kudhibiti hali ya ugaidi. Kwa hivyo Israel ni dola ndogo ukilinganisha na Marekani, na kutakuwa na zile pengo, hususan kwa sababu Israel imezingirwa na mataifa mengi ambayo yana uhasama dhidi ya Israel na hivi vikundi pia vya kigaidi kama Hamas ambayo vinaungwa mkono na mataifa kama Iran.
Kutokana na shambulizi hili la kushtukiza, unadhani kuna haja sasa kwa nchi za magharibi kuongeza utaalamu wa jinsi ya kugundua mbinu za uvamizi kama huu?
Lazima ziwepo. Lazima vitengo vya ujasusi na vitengo vya usalama viongezee maarifa kuhakikisha kwamba vitendo kama hivi havienei, kwa sababu vinaleta mateso mengi, sio tu kwa Wapalestina lakini pia kwa Waisraeli. Lakini pia lazima niongezea kwamba mkono wa diplomasia pia lazima usisitizwe, ya kwamba serikali ya Israeli kwa wakati huu ni ile serikali ya mrengo wa kulia sana na inabana sana nafasi ya mazungumzo kwa hivi vikundi vya Wapalestina. Kwa hivyo lazima kwa upande fulani ujasusi na vitengo vya usalama lazima vitiliwe maanani, lakini pia mkondo wa kidiplomasia hususan kwa wanasiasa wa Israel wa mrengo wa kulia na wanasiasa wa Kiarabu waje pamoja kujaribu kutafuta mustakabali tofauti.
Israeli imefanya maamuzi ya kutoruhusu usafiri na umeme, maji na chakula kuingia ukanda wa Gaza. Je, hii inaweza kusaidia kupunguza mapigano ambayo yanaendelea hivi sasa na Hamas kuwakabidhi wa Israel wanaotakiwa waliowateka mwishoni mwa wiki?
Nafikiria itaeneza ile uhasama kwa sababu wamekata stima, wamekata safari za ndege, wamekata miundombinu za kuweza kusafiri. Kwa hivyo inaongezea yale mateso ya Wapalestina na pia itasitisha uwezekano wa kuwa na diplomasia itakayotatua mzozo huu mbaya, kwa sababu Wapalestina wakati huu wanangojea baada ya msako huu ulioanza, jeshi la Israel liende kule Gaza na lihakikisha kwamba limepata wale ambao wametekwa. Lakini kufanya hivyo pia itaongezea uhasama, na pia hawa waliotekwa huenda wengine wao wakafa kwenye vile vita vya kujaribu kuwakomboa.
Profesa Monda, ni kushukuru kwa sasa, lakini endelea kukaa chonjo. Tutawasiliana na wewe wakati mwingine katika matangazo yetu mengine.
Asante dada mwenyekiti kunialika kuchangia mada hii muhimu.
Shukran.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.